Tunazungumza kuhusiana na tatizo la osteoarthritis. Kwa kifupi tuseme ni ugonjwa wa mifupa ama viungo vya mwili. Mara nyingi watu wamekuwa wakilalamika kwamba ana viungo vya mwili vinamuuma, pengine iwe ni goti, iwe ni bega, iwe ni nyonga ama hipu ukipenda Kiswahili. Na ndio maana basi hii leo tumemleta ndani ya studio Daktari Geoffrey Rotich ambaye atakuwa akizungumza nasi atueleze hatua baada ya hatua, manake ametudokezea kwamba matatizo haya yapo, yanaathiri watu wengi na pia matibabu yapo iwapo mtu ataweza kuyatafuta kwa wakati unaofaa. Na kama basi tutakavyoanza kukueleza hapa ni kwamba ugonjwa huu wa mifupa mara nyingi huathiri kwenye magoti, kwenye nyonga na kwenye mabega, daktari.
Mabega.
Kwa hivyo kama mnaweza kuniwekea pengine hapo zile ambazo tumezitayarisha, tukianza kuangazia kwenye bega, kwenye goti.
Hiyo ni nyonga.
Hiyo goti ni hili.
Ni huku.
Guu.
Sasa,
Kabla wakiwa wanajitayarisha daktari, pengine utueleze tu kwa ufupi ni ugonjwa huu mara nyingi unawakumba watu katika umri gani?
asante sana. Hii ugonjwa wa osteoarthritis ama ugonjwa wa viungo vya mwili vya binadamu huathirisha sana sana watu wenye umri ambao wamefikia 40 na kwenda mbele. Sana sana utapata ni wanawake wanaoathirika sana. Pia unaweza pata na watoto. Kuna ugonjwa ambao inaitwa rheumatoid arthritis. Pia inaathiri watoto wadogo, wanaweza kuathirika.
Watoto pia wanaweza kuathirika mifupa. Sawa sawa, utatueleza zaidi ya hapo. Na mara nyingi tunaarifiwa kwamba iwapo kiungo kitaathirika, basi itakuwa yule mgonjwa hana budi ila kupachikwa kiungo chengine ambacho atakuwa akikitumia. Na kama unavyoona hapa, upachikaji wa goti bandia. Goti huathirika kutokana na sababu mbalimbali ambazo daktari baadaye atatufafanulia, lakini baadhi ya vile ambavyo vinaathiri magoti ni maumivu kutokana na ukosefu wa unyevunyevu kwenye kiungo.
Kweli?
Daktari nadhani utatueleza zaidi kwa hayo. Kufa kwa mfupa wa goti kutokana na ukosefu wa damu, kupata jeraha wakati wa kucheza, kuanguka ama ajali. Na tukienda pengine katika ya pili, upachikaji wa goti bandia. Bado hapo tunazungumza, tunasema ni ugonjwa wa jongo ambayo ni gout. Kunenepa zaidi pia kunaathiri matumizi ya goti. Mtazamaji, kuna mengi tu ambayo daktari atatueleza kuhusiana na tatizo hilo, lakini kabla ya hapo tuelekee moja kwa moja hadi katika eneo la Eldoret ambako mwanahabari wetu John Wanyama anaye mwathiriwa ambaye anazungumza naye kuhusiana na tatizo hilo, atueleze je, ilikuwaje kuwaje akaja akajikuta kwamba na ugonjwa huo na matibabu aliyopata yamemsaidia kwa kiwango gani hadi kufikia sasa. Kwako Wanyama, kisha tarejea hapa ndani ya studio na daktari tuzungumze mengi kuhusiana na tatizo hili.
Na Mwanahamisi, vile unavyoona ni kwamba tuko hospitalini hapa, hospitali hii ya St. Luke's. Hapa kuna mgonjwa ambaye amelazwa ambaye anaitwa Paul. Paul pia ameweza kuathirika na ugonjwa huu, na inasemekana kwamba Paul vile aliweza kupata ugonjwa huu aliweza kutafuta matibabu kutoka sehemu mbalimbali bila mafanikio. Tunaye pia mama mwingine hapa ambaye pia aliweza kuathirika na ugonjwa huu, lakini wote wako hapa wameweza kufanyiwa upasuaji, wameweza kuwekewa viungo vipya kabisa katika hospitali hii ya St. Luke's. Na kama mpiga picha wangu atakuonyesha tu Mwanahamisi, huu ni mmojawapo wa ambao tunaambiwa huu ni mguu wa mwanadamu, ambapo hapa tunaarifiwa kwamba unakatwa hapa ndani, ukishakatwa unawekwa kifaa ambacho sasa pengine kama yako imeharibika ufungue tu tuweze kuona kama umeharibika, ndiposa pengine uweze kurekebishwa. Na hapa pia tuna vifaa ambavyo wanasema tools ambazo zinahakikisha kwamba wakati unaingia hapa basi zinafanya kazi ipasavyo, zinakata mguu wako, zinakata hii, zinatengeneza hii kifaa ambacho kinafaa pia kurekebisha mguu wako. Na tunaarifiwa kwamba muda mchache tu baada ya wewe kuwekewa kifaa hiki, basi utakaa hospitalini muda mchache na unaweza kupata fursa ya kuelekea nyumbani. Lakini pengine Mwanahamisi tu nianze nizungumze na Paul, tuanze atueleze Paul, ulianza kuugua wakati gani na ni wapi hasa Paul ambapo unaumwa na mguu wako?
Mahali naumwa ni upande wa hip, ndio mahali niliumia, lakini ilianza kwa muda mfupi, sio muda mrefu, ndio nikasikia uchungu, nikasikia sasa ni kitu muscles ndio ilikuwa mbaya, na ndio nikafanyiwa sasa, nikaambia vijana wanisaidie kufinya finya kama kitu kama Masai. Kufikia usiku saa 6 usiku ikazidi zaidi, nikajaribu kuitana, hakuna mwenye alikuwa anasaidia, nilikuwa kwa nyumba peke yangu mpaka asubuhi ndio nikaletwa hapa hospitalini.
Ndio nikakuja kusaidiwa.
Naam. Pengine ilianza kivipi? Ilikuwa ina mwasho, ina kukunakuna ama ni vile ulivunjika? Ni nini kilifanyika ndiposa ikaweza kuharibu sehemu hii ya mwili?
Kuna wakati niliteresa jioni karibu mlangoni, niliteresa kwa maram, nikanyaka maram alafu nikateresa nikaanguka. Hapo ndio vile ilianza.
Madaktari walikuambia ilifanya nini? Ilikuwa imepasuka?
Na nilipopewa, walikuja kupima wakasema imepasuka pasuka. Yeah.
Na kufikia sasa unahisi namna gani? Ulifunguliwa mwili wakaweza kuweka hicho kifaa kingine, unahisi namna gani? Umeanza kutembea kiasi?
Saa hii nahisi vizuri, hata sisikii uchungu sana kama vile niliposikia kabla hata sijafanyiwa chochote. Nilikuwa nasikia uchungu sana, lakini saa hii niko vizuri, nasikia vizuri.
Na Mwanahamisi, pengine tutakuja kuzungumza na Paul hapo baadaye, lakini hapa pia tuna mgonjwa ambaye pengine tuzungumze naye. Mama, tueleze tu mama, pengine ulianza kuugua lini na madaktari walikuambia ni ugonjwa gani? Utaanza kwa jina lako.
Mara ya kwanza naitwa Mary Makoha Catherine. Mara ya kwanza nilikuwa naugua inaniuma natembea, alafu nikakuja kupiga picha, ndio daktari akaniambia hii ni arthritis. Sasa vile daktari alisema ni arthritis wa Sendi Cherang'any, akakuja akapasua hiyo mguu, alifanya mara mbili. Alifanya mara ya kwanza ikatoka, mara ya pili ikatoka. Ndio sasa nikajaribu kutafuta huyo daktari, wakaongea na huyu daktari wa St. Luke's Lelei. Ndio sasa wakanileta huku, walikuwa wamenilaza chini, nilikuwa wananitoa tu wananipeleka kuacha. Ndio sasa nirudi. Sasa vile walinileta kwa Lelei, walinifanyia, ilikuwa tarehe 3. Nikamaliza hapo wiki moja, alafu nikaenda nyumbani. Sasa vile nilienda nyumbani, naona nilirudi check up, nimerudi mara 2. Hii ni mara ya 3. Saa hii naona kama inaenda kupungua polepole.
Inapona. Na pengine ulipoambiwa unakuja kutolewa sehemu moja ya mwili wa kuweke nyingine ambayo si yenye Mungu aliumba, ulihisi namna gani?
Mi nilijipea tu yani roho. Nilijipea tu roho nikasema hapana, kama nikikufa nikufe, kama nikupona nikupe nipone.
Naam. Naam, pengine mama tunakuombea kila laheri tu uweze kupona, Mungu akujalie mema. Lakini Mwanahamisi, vile umeweza kusikia kutoka kwa wagonjwa hawa ni kwamba wote wameanza kupata nafuu kutoka katika hospitali hii ya St. Luke's. Hospitali hii inashughulika na masuala ya mifupa pekee, na wote wako hapa vile wanasema ni kwamba wameanza kupata nafuu mifupa yao. Kuna sehemu viungo mbalimbali ambavyo waliweza kutolewa kabisa. Viungo hivi tunaarifiwa kwamba vinatolewa kabisa, halafu vinawekwa vile vingine ambavyo vinanunuliwa, pengine si vile wanasema vile si ni bandia, lakini vinasaidia wagonjwa hawa kuweza kutembea. Lakini tutarudi kwa wagonjwa hawa kuweza pengine kusikia zaidi ni yapi ambayo pia wameweza kupitia, kwani mama huyu umeweza kusikia akisema alikuwa akiwekewa vifaa hivi katika hospitali nyingine, lakini vinaanguka, vinatoka. Ni athari zipi ambazo zinaambatana na vifaa hivi ndani ya mwili wa mwanadamu? Mwanahamisi atakaporudi atakuwapasheni pengine na daktari hapo studioni ni vipi. Lakini kufikia sasa tunapata fursa ya kwenda mapumzikoni. Tutarudi kwenu na Mwanahamisi aweze kuarifu pale na mgeni studioni aweze kuambia ni yapi ambaye yanasababisha ugonjwa huu. Usitoke hapo, usibanduke, endelea kutazama runinga ya Citizen.
Naam, karibu sasa mtazamaji, tuendelee na Daktari Wanyama kule ametuonyesha baadhi ya wagonjwa ambao wameweza kufanyiwa upasuaji wakawekwa viungo bandia, lakini yote hayo daktari atatufafanulia zaidi hapa. Daktari, pengine utueleze takwimu zinaonyesha vipi? Je, ugonjwa huu wa maumivu ya viungo humu nchini uko namna gani?
Maumivu ya viungo vya mwili wa binadamu iko juu sana nchi yetu. Manake ukiona kwamba watu wameongezeka na utapata kwamba wazee pia wanaongezeka, wale ambao wamekuwa wamepitia umri wa 40 na kwenda mbele. Na huu ugonjwa hutokana na sababu nyingi. Kwa vile sasa hospitali za umma ama hospitali za kibinafsi wamejiandaa, wako na vifaa, Ndio tunaona wagonjwa wengi ambao wanajitokeza kusema wanaumwa na viungo fulani vya mwili, lakini sio viungo vyote vya mwili vinahitaji kufanyiwa upasuaji ama kutibiwa tu na madawa. Kila viungo vya mwili iko na matibabu yake kulingana na vile mtu anavyolalamika. Kwa hivyo watu ni wengi wanaolalamika juu ya hizi magonjwa ambao hutokea sana sana kwa watu ambao wamefikia umri wa 40 na kwenda mbele. Sana sana utapata kwamba haya magonjwa yanalinganishwa na sababu aina mingi tu ambazo ziko maishani.
Ndio hizo sasa, manake kama watu ni wengi, je, ni kipi ambacho kinachangia watu kukumbwa na tatizo hili?
Kinacho leta hii ugonjwa sana sana ni kuna aina mbili. Hii ugonjwa inaweza katokea peke yake kwa sababu ya umri ya binadamu. Umri ukiendelea kuwa sana ndio viungo vya mwili pia vinachoka. Manake viungo vya mwili vinatumika kila mara. Hata ukiwa kitandani unapopinduka, viungo vya mwili vinatumika. Kwa hivyo sio kwamba viungo vya mwili vimepumzika, hapana. Ukiwa ndotoni pia vinatumika. Ukisha unapotembea unachota maji, unaenda wapi, vinatumika. Kwa hivyo unapofikia umri wa 40 na kwenda mbele, ukihesabu ile kazi hiyo viungo vya mwili vimefanya ni mingi sana. Kwa hivyo vinakwisha, inapata kitu inaitwa degenerative changes. Manake ile sehemu ya mwili ambapo viungo vinatembelea inaitwa cartilage inakwisha, kuna maji ambayo iko chini yake ya hiyo mfupa, na umri ukiendelea mbele, maji kwenye hizi viungo vya mwili vinapunguka, na ile mfupa ambayo iko chini ya ile cartilage ya viungo pia inaathirika kiasi fulani. Kwa hivyo utapata kwamba sasa maumivu yanaanza polepole, na hiyo ndio sababu ambayo inaleta watu wengi hospitalini, kupata maumivu ama kutoweza kutekeleza kazi yao ya kawaida, kwa sababu akiamka asubuhi anapata kwamba hawezi tembea kawaida, ni ngumu sana ndio aanze kutekeleza kazi yake ya kawaida. Ama unaweza pata kwamba imefura kiasi kwamba hata kama ni upande wa mguu wa chini hawezi vaa kiatu, ama kama ni goti hawezi kuikunja ama kunyorosha vile inavyotakikana.
Sasa ukisema mtu hawezi kuvaa viatu, ina maana kwamba mguu pia unaathirika mbali na goti na nyonga na bega.
Mguu mbali na goti na mbali ya nyoga, goti pia kule chini mguu inaweza kuathirika kwenye ankle joints. Ndio.
Umetupatia sababu moja, hiyo ni kwamba umri unachangia zaidi kupatikana kwa tatizo hili. Sababu ya pili ni ipi pengine?
Sababu ya pili ni kwamba wacha tuanzie kwenye upande wa watoto kwanza. Kuna yale magonjwa watoto wanavyozaliwa nayo ambapo labda iko na kwenye jinsia ya familia. Mtoto anapozaliwa hivyo unaweza pata kwamba viungo vya mwili havijakaa vizuri vile inavyotakikana. Na kama haijakaa vizuri vile inavyotakikana, akifikisha umri wa miaka 14 ama 18 anaanza kuumwa na hiyo viungo vya mwili, kwa sababu hiyo umri wako na uzito wa mwili na labda wanahusika kwenye michezo mbalimbali ama kutembea mwendo wa masaa marefu. Sasa hizo viungo vinaanza kuwauma. Hiyo inaitwa secondary osteoarthritis. Manake hiyo viungo vya mwili havikukaa vile inavyotakikana kuwa. Sasa baadaye maishani inaanza kuwauma. Alafu tena kuna wale watoto ambao wanapata maambukizi wakiwa utotoni. Inaitwa osteomyelitis. Na hii maambukizi inaweza pata uzaa ukaenea mpaka kwenye viungo vya mwili.
Maambukizi kama ya nini?
Kama sasa inaitwa osteomyelitis, ama wapate hata TB ya goti ama ya hip joints ama hata ya bega. Na hiyo uzaa ambayo inapatikana kwenye hizo sehemu ya mwili inaanza kuharibu ile viungo vya mwili. Na baadaye sasa wanaanza kupata maumivu, na inaweza kusumbua hata maisha yote, hata inaweza kafupisha hiyo sehemu ya mwili. Tuseme kama ni mguu wa kulia umeathirika, utapata kwamba inakuwa fupi kuliko ile ya kushoto. Sasa kwa hivyo hiyo ni sababu nyingine ambayo inachangia hiyo. Kuna magonjwa mengine kama sickle cell disease, ambapo unapata kwamba damu ambayo inatakikana iende kwenye viungo ama sehemu ya mwili haitembei vile inavyotakikana, imefungwa. So kama hiyo mshipa wa damu ambao umefungwa haipeleki damu vile inavyotakikana, hiyo sehemu ya mwili inaanza kuharibika, ama hiyo kiungo ya mwili inapata kitu inaitwa vascular necrosis. So hiyo joint sasa inaharibika kiasi kwamba inaanza kuleta maumivu tena baadaye.
Na hiyo ndio sasa sababu ya ambapo tunaanza kubadilisha hizo viungo vya mwili.
Inafikiwa kiwango gani mpaka mtu daktari atamwangalia huyu mgonjwa aseme kwamba hiki kiungo chake sasa kinahitaji kubadilishwa?
Sana sana unapata wagonjwa wanakuja hospitalini wakilalamika juu ya maumivu makali kweli kweli. Manake hata madawa ambayo tunawapatia kumeza haisaidii sana sana. Unampa mtu dawa tena inaanza kuleta madhara mengine kwa mwili. Anaanza kuumwa na tumbo, anaanza kupata gastritis. Manake hizi madawa ambayo tunameza saa zingine sio mzuri kwa tumbo. Na unaweza pata kwamba mtu anaandikiwa dawa meze mara tatu kwa siku na ni dawa labda aina tatu ama aina nne. Sasa hiyo inaanza kudhuru tumbo. Utapata kwamba wanapokuja wakilalamika juu ya maumivu kwamba hawezi meza tembe tena, haiwasaidii. Wanapofika kwetu tunawaangalia, tunapima, tunapiga picha ama inaitwa x-ray ama CT scan ama MRI. Tunaangalia, inatusaidia, hizi vifaa vinatusaidia kuangalia viungo vya mwili. Tukipata kwamba sasa hii viungo vya mwili vimeathirika, sasa ndio tunaanza matibabu kulingana na vile ameathirika hii kwenye hiyo sehemu ya mwili
Sawa, daktari, umetuambia kwamba mwili wa binadamu unafanya kazi tuseme takriban masaa 24. Hata kama mtu amelala pengine viungo kadhaa vinatumika.
kabisa.
Sasa mtu ataweza kufanya nini ili kuhakikisha kwamba analinda mwili wake na haswa viungo vyake? Manake mwili wa binadamu kwa namna moja au nyingine umefananishwa kama gari. Gari linatembea na kulinda gari lako mpaka ulifanyie service, ulihudumie. Huu mwili wa binadamu atauservice namna gani ili kuhakikisha kwamba katika siku za usoni anajiepusha na magonjwa kama haya?
Asante sana. Vile nilivyosema hapo mbeleni, kuna sababu nyingi ambazo inafanya viungo vya mwili viathirike, na kuna vitu ambavyo ni wazi kwamba lazima tuchunge ndio tusipate haya maumivu ama tusipate hizi shida za viungo vya mwili. Sababu haswa kubwa ambayo inaletwa, ambayo tunaweza epuka nayo, ni kuongeza uzito wa mwili, obesity. Obesity ni chanzo kubwa sana kinacholeta maumivu cha viungo vya mwili, sana sana magoti ama kwenye sehemu ya nyonga. Utapata kwamba bega sio sana. Mwili wa binadamu ukiwa kubwa sana, ile uzito yenyewe inaanza kuathiri sehemu za mwili, sana sana vile nimesema goti ama nyonga. Sio lazima kwamba mtu amefikia umri wa 40 na kwenda mbele. Hata unaweza pata kwamba watoto ambao wako na mwili kubwa kubwa kuanzia miaka 15 kwenda mbele hadi miaka 20, viungo vya mwili vinaanza kuathirika haraka sana.
Wengine mpaka mwendo wao pia unabadilika, hawatembei kawaida.
Mwendo unabadilika na hiyo inawazuia sana kufanya mambo mengi. Utapata kwamba hawezi kucheza kawaida kama mtoto mwingine, hawezi fanya kazi yake hata kama ameajiriwa kazi, hawezi fanya kazi vile anavyotakikana kuwa. Na hiyo pia huleta magonjwa mengine juu ya hiyo ambayo tumeongelea. Kwa hivyo njia bora zaidi ya kuzuia hiyo ni kuhakikisha kwamba unakula chakula kizuri ambacho haitaongeza uzito kwenye mwili wako. Lakini kuna mambo mengine pia ambayo ni ngumu. Kuna watu ambao wako na chinzia ya kuongeza tu mwili, kuongeza uzito wa mwili bila hata kula chakula kingi. Utapata kwamba kwenye chinzia ya familia fulani wote ni wakubwa, na watu wengi kuja wanatuuliza sasa nifanye nini? Kitu ambayo naweza sema kuzuia hiyo ni kufanya mazoezi. Hiyo ni njia moja ya kuzuia ndio viungo vya mwili visiumie.
Na mazoezi haya daktari, yatakuwa mazoezi ya namna gani? Manake na hakika hii leo hapa baada ya kuzungumza, kuna mwingine pengine anafanya mazoezi anasema, tumeambiwa kwamba kadri mwili unavyotumika ndivyo viungo vinavyochoka. Ni mazoezi ya aina gani ambayo yanastahili kulinda viungo vya mwili?
Mazoezi ni aina mingi. Hata unavyotembea nyumbani kwako unapofanya kazi yako pia ni kama mazoezi, manake unatembea, uko kwenye ile harakati ya kuzoesha mwili itembee. Kuna watu wanapofika nyumbani kazi yao ni kushika gazeti, itisha chakula, kaa chini na kukula na kulala. Ila kuna watu wengine kabla ya kufanya hivyo wamefanya mazoezi kidogo. Hata ukishika jembe lako utoke nje upalilie mboga ama maua yako hapo nje, ama hata ukatembea mpaka dukani ulete kitu unachotaka kununua na kuleta nyumbani, pia ni mazoezi. Huwa wanasema kwamba kwa siku angalau utembee kadri ya dakika 30 bila kupumzika, kama saa moja ni mzuri kwa mwili yetu. Lakini unapata kwamba watu wengine hawawezi tembea hata dakika 5 kwa siku. Wanaketi chini kazini, wanarudi nyumbani, wanakaa hivyo hivyo. Kuenda nyumbani ni kutumia magari ama pikipiki. Kwa hivyo mwili yetu haifanyi kazi pale. Kwa hivyo tunatakikana kufanya mazoezi ndio itusaidie kupunguza uzito wa mwili.
Tunajua kwamba watu wengi husema kwamba hawana ile njia ya kucontrol. Sana sana wanaweza pata kwamba kuna zile homoni ya mwili ama hormones ambayo pia inachangia kuongezeka kwa mwili wa binadamu. Hiyo pia ni ngumu, manake hatuwezi kuzuia hormones za mwili, lazima iendelee kufanya kazi yake, manake hormones ambazo ziko kwa mwili ya binadamu pia inachangia kufanya kazi yake inavyotakikana, na unaweza pata kwamba zingine zinachangia kuongezeka kwa mwili ya binadamu uzito. Kwa hivyo njia bora ya kuzuia kutoumwa na hizi viungo vya mwili vile tumesema ni kuzuia kutoongeza uzito wa mwili, na tumesema pia kufanya mazoezi ni njia bora zaidi ya kusaidia pia viungo vya mwili vikomae vizuri.
Daktari, kuna swala hapa umezungumza kuhusu chakula. Hapa umetueleza chakula ambacho mtu anastahili kula ili kuhakikisha kwamba uzani wake unakuwa sawa, ikizingatiwa kwamba uzani mkubwa ni mojawapo ya vyanzo ambavyo vinasababisha kutokea kwa tatizo hili. Kuna dhana ambayo watu wanasema pengine ukila aina fulani ya vyakula inasaidia katika kuongeza umajimaji kwenye viungo vyako. Je, ni kweli? Na vyakula hivyo ni kama vipi? Maanake kadri mtu anavyokuwa anaendelea kukua na kuzeeka, na hakika kwamba vile ulivyosema umajimaji katika magoti, katika viungo vya mabega unapungua. Kuna aina ya vyakula ambavyo akila vitakuwa vinamsaidia.
Kusema kweli, umajimaji kwenye viungo vya mwili ni kitu ambayo iko kwa kila binadamu. Hakuna ile chakula ama dawa ambayo inaongeza umajimaji kwenye goti ya binadamu. Ila kusema kwamba kukula chakula vinavyofaa binadamu ni mzuri, manake pia usipokula chakula kizuri, chakula chochote kile, mwili wa binadamu unadhoofika sana. Kwa hivyo naweza sema tu kwamba kuna chakula ambacho kinatengeneza mwili yetu ama mifupa yetu sana sana ikuwe na nguvu. Chakula ambacho iko na calcium ama ambayo iko na vitamins aina mingi sana sana vitamin D. Hivi ni vyakula ambavyo vinatengeneza mifupa ikuwe na nguvu. Manake ukikula chakula ambacho haiwezi kajenga mifupa yako, mifupa inakuwa nyepesi na inakwisha haraka sana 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 viungo vya mwili. Kwa hivyo ukikula chakula ambacho tuseme matunda, ukule mboga, hata nyama pia ni mzuri, maziwa sana sana ambayo sio sana, sio zile ambayo iko na mafuta, manake
Nyama lakini kwa kiwango, sio sana. Manake nyama mara nyingi tunaarifiwa kwamba nyama ukiweza epuka kula kidogo tu. Kwa hivyo daktari, sije watu wakatoka hapa wakaenda wakaanza kununua nyama nyingi, wanasema daktari alisema tule nyama tutengeneze mifupa.
uzuri wa nyama ni kwamba kuna proteini ambazo ziko ndani ya mifupa ambayo pia inasaidia kujenga sehemu zetu za mwili aina mbalimbali. Tuseme kwa ufupi ni kwamba chakula sio lazima ikuwe kingi sana kwenye sehemu moja, lazima ikuwe balanced diet. Unakula mboga kiasi fulani, unakula nyama kiasi fulani, na pia maziwa ni mzuri. Lakini kuna mazoea ya binadamu ambayo watu hufanya ambayo inaathiri sana miili yetu. Tuseme mihadarati ndio mbaya zaidi kwenye mwili ya binadamu. Watu wanaovuta sigara, pombe. Pia unajua hizo zote tunaweka kwenye miili yetu, na wengine wanasema ni aina ya chakula ama ni aina ya tabia ya mtu ambaye anaipenda. Haya yote pia yanachangia sana kuharibu mifupa yetu, sana sana kwenye viungo vya mwili.
Daktari, umesema kwamba hali hii pia inaweza kutokana kwa mtoto amezaliwa akakutikana kwamba mifupa yake haiko sawa. Je, mama mjamzito kuna vitu ambavyo anastahili kufanya, kuna supplements ambazo anastahili kula pengine ambazo zitamsaidia ukuaji wa mtoto wake akiwa ndani ya tumbo na akitoka pengine awe yuko sawa. Pengine umezaa mtoto wa kwanza ukamkuta kwamba ana tatizo hilo, kuna vile ambavyo unaweza kuepuka, ama kuna mwingine ndio ujauzito wa kwanza, afanyeje kuhakikisha kwamba akizaa mtoto anazaa mtoto ambaye yuko sawa, mifupa iko sawa, hana matatizo haya?
Ni ngumu sana kupata mama anayejifungua apate mtoto ambaye ako na shida ya mifupa kadri tu vile anavyojifungua. Utapata kwamba kama kuna mtoto ambaye ako na shida ya mifupa ni kwamba labda hiyo iko kwa jinsi ya familia. Kitu nayohimiza wa mama ambao ni wajawazito ni kwamba lazima wakule chakula ambacho kinawafaa vizuri. Lazima wajizuie kwenye magonjwa mbalimbali ambayo inaweza kudhuru maisha ya mtoto ambaye ako tumboni mwake. Lazima aepuke kwenye sehemu ambazo anaweza pata radiation.
Tuseme kupigwa x-rays ama kuwa sehemu ambayo inaweza leta madhara kwenye mwili wake na inaweza sambazwa moja kwa moja mpaka kwenye mtoto. Ama aepuke asipate magonjwa kama malaria ama magonjwa mengine yote ile ambayo inaweza leta kudhuru mtoto. Kwa hivyo mtu anapopata kwamba amepata hizo tatizo, tuseme mtoto wa kwanza, sana sana unaweza pata kwamba watoto wanaoathirika kwenye hiyo sehemu ni wale wanaopata ugonjwa wa uti wa mgongo, inaitwa spina bifida. Hiyo inachangiwa na ukosefu wa aina fulani ya minerali kwa mwili ya mama, inaitwa folate. So tunawapatia mama folate ndio inawasaidia baadaye ndio ijenge mifupa ya mtoto. Sana sana wakiwa ile trimester inaitwa ya kwanza ile, miezi mitatu ile ya kwanza kwanza ndio inasaidia mtoto akue vizuri. Ndio.
Na hawa wagonjwa wa sickle cell anemia nao mnakabiliana nao vipi? Mnawapatia ushauri gani? Maanake wagonjwa wengi ambao wana tatizo la sickle cell anemia unakuta mara nyingi wanalalama kwamba wanaumwa na mifupa, saa yote tu wako katika maumivu. Je, wakija kwenu mnawashauri vipi?
Utapata kwamba watoto wengi ambao wako na sickle cell disease wako na maumivu vile umetaja sasa hivi. Tunawashauri sana kujikinga wasipate magonjwa ambayo inaweza fanya damu yao ilete ile maumivu. Maanake kinachofanyika ni kwamba kuna cells ambayo iko kwa damu ambayo inakunjana, na ikikunjana haiwezi pita kwenye mshiba ya kawaida ya binadamu. Sasa hiyo ndio inaleta maumivu mengi. Tunawahimiza sana waepuke na magonjwa ambayo yanaweza lete ama kufanya ile sickle cell ilete kitu inaitwa crisis isitendeke kwenye miili yao. Kukunywa maji kwa wingi, wasipate kwamba mwili yao inakosa maji kwa wingi. Kwa hivyo tunashauri sana wajiepuke na haya mambo yote ama wajilinde tu wakati wote. Na ukianza kupata maumivu ama wapate kwamba viungo vyao vinaanza kuleta shida zaidi, ni mzuri aonekane na daktari ambaye wako na utaalamu wa kuangalia, kupiga picha, ndio angalie viungo vyao kwamba vinaendelea vizuri vile inavyotakikana.
Daktari, haya maumivu ya viungo yanaweza kuwa tu ni maumivu, pengine umelala vibaya ama umepata ajali. Dalili mtu ambazo anastahili kuziangalia ajue kwamba hivi sasa mimi niko katika ile hali ama nimekumbwa na ugonjwa huu wa osteoarthritis ni zipi?
Bas, vile tulianza hii kipindi tulisema kwamba osteoarthritis inatokea kwenye umri mbalimbali. Kuna ile ya watoto alafu kuna ile ya wazee. Wazee hapa namaanisha kwamba kuanzia umri wa kadri wa 40 na kuendelea mbele. Kuna watu wanaweza pata kwamba hata wakiwa sio wazee vile, lakini nasema
40, daktari, unasema ni wazee. Watu wanasema life begins at 40.
lakini kuna wengine unapata nasema mimi nimekuwa mzee, anafikia umri wa 40. Mwingine amejifungua anapata kwamba mtoto wa mwisho ilikuwa ni akiwa miaka 30. Kwa hivyo anapofika miaka 40 anapata mtoto wake mkubwa mkubwa anasema mimi ni mzee.
Mkubwa
Unaweza pata wengine hawana watoto anasema mimi sijakuwa mzee bado, sijapata watoto.
kweli.
Kwa hivyo ni vile tunavyoangalia, lakini ni ile tu kwamba haya magonjwa ama hii kuumwa na viungo sana sana huanzia wale ambao wamefikia umri wa 40 na kwenda mbele. Unaweza pata pia hata mwenye miaka 70 hajawahi umwa na viungo vya mwili. Kwa hivyo watu ni tofauti, lakini sana sana wale tunaowapata ni kuanzia miaka 50 na kwenda mbele. Na vile tulivyosema sababu zinazochangia, tumesema uongezeko wa mwili. Ya pili, vile umetaja tu sasa hivi, ni kama mtu ameuzika kwenye ajali ya aina fulani, ukagongwa kwenye viungo vya mwili. Utapata kwamba labda ile kuumia kwenye viungo vya mwili imechangia sana kuleta maumivu. Sana sana inaweza kutoanza mara moja ama inaweza kaanza baadaye, baada ya miaka 5 ndio mtu anaanza kupata maumivu. Ukipata ajali na upate kwamba umevunjika kwenye mfupa ambapo unaendelea mpaka sehemu ya viungo vya mwili, utapata kwamba hiyo sehemu ya mwili haina haikai vile inavyotakikana kwenye hali ya kawaida, inagwaruzana na ile sehemu nyingine ya mfupa ambayo iko karibu nayo. Hiyo inachangia kuleta maumivu sana. Utapata kwamba hizi viungo vya mwili vinafura, inapata joto mingi na inakuwa ngumu kuikunja ama kukunjwa. Unapolala unaamka unapata kwamba haitaki hata, lazima uipembeleze kabla ya kuondoka. Sana sana hata ukienda chooni ile ya mtaani utapata kwamba pit latrine zile, mtu anapochuchumaa ile ama kusquat inakuwa ngumu sana kwake kusimama.
Hata watu wengine anaita na usaidizi asaidiwe kusimama. Hapo utajua kwamba tayari umeanza kupata osteoarthritis. Na hapo ndio wakati ambapo lazima uonekane na daktari wakupime, ndio wajue chanzo chake ni nini na matibabu yake ni haswa ni yapi ambayo utapata.
Sasa dalili hizo daktari, tutasema ni kwa watu wazima. Je, kwa mtoto? Maanake umesema pia kuna watoto ambao wanaathirika. Utajua vipi kwamba huyu mtoto tatizo alilonalo ni hili?
Yeah. Kwa watoto utapata kwamba malalamiko ni kama yale yale ya watu wakubwa, ila tu kwamba unajua watoto wanapona haraka. Kwa mtoto utapata kwamba labda sehemu yake ya mwili tuseme kama ni mguu na imekuwa mfupi kuliko ule mwingine. Ya pili utapata kwamba unajua mtoto hawezi jificha, atasema naumwa. Akilia naumwa, hataki kutembeza vizuri. Utapata kwamba labda huyu mtoto amepata shida, na akiletwa hospitalini tukimpima unapata kwamba kuna kasoro aina fulani. Labda kwenye kipimo unapata kwamba huu mguu umekuwa mfupi kuliko nyingine. Utapata kwamba kama anatakia kana kufungua miguu ifikie certain angle na haifikishi, inamaanisha kwamba kuna shida pale. Tunapiga picha, tunaangalia, ndio tunaona kwamba kama kuna tatizo, ndio tunasaidia kupata matibabu. Na matibabu ni aina mingi ambapo bado tutaguzia baadaye.
Sawa sawa daktari, matibabu tutagusia baadaye. Kwa sasa mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini wewe usende mbali, kwani tutarejea hivi punde na mengi zaidi, daktari akitueleza aina mbalimbali ya matibabu kwa wale ambao wameathirika. Na iwapo utakuwa una swali lolote kwa daktari, unaweza kututumia ujumbe mfupi kupitia nambari zetu za arafa ambazo ni 22422, na pia unaweza kutupigia simu baadaye. Tutakuwekea nambari za simu hapo chini uweze kuwasiliana moja kwa moja na daktari, umuulize lile ambalo utakuwa unataka jibu kutoka kwake. Usende mbali.